Hi guys, thank you for the love, thank you for the support guys. I really appreciate your support. Yo, the love you're showing me, oh, I can't even explain. Inani, it's beyond. Yani guys, Mungu awabariki. Acha niseme tu hivyo. Mungu awabariki. So guys, mimi leo hata unasikia sauti yangu imetoka saizi kuamka guys. Imetoka saizi kuamka saa asubuhi na saizi ni saa 11 hapa hivi ninaongea na nyinyi. Yaani you guys mko na audacity ya kuenda kutukana Dem wa Facebook. Ati oh, mara manguo zake ni mbaya, mara sijui nini. Nyinyi mnakuwa na shida gani? Mnakuwa na shida gani? Yaani mimi nimeamka hivi nikasema hebu niangalie juu nikiamka nachungulia kwanza page yake nione kama amepost kitu kwa nini, kwa Instagram ama kwa TikTok. Mimi sana naamka hivi nikapata amepost video nyingine hapo hivi, hiyo yenye hiyo nini, hiyo nini, hiyo deal amekula juzi ya kushonua manguo yenye inashonesha masuits. Yaani you guys mnaenda mnamtukana ati hata huyo ana nguo, ati ana mwili yangu ya suti. Mwili ya suti ni gani? Mwili ya suti ni gani? Mwili ya suti ni gani hiyo? Wewe yako ni ya suti. Kama wewe yako ni ya suti, okay, vaa suti basi. Wachana na yeye mwenye mwili yake si ya suti, achana na yeye. Achana na maisha ya huyo msichana. Yaani mimi guys nasikianga mnanikasirisha. Nasikianga mnaniudhi. Oh, mara mnaenda sijui mnafanya na nini. Mara tumbili ndio huko anaenda huko tena anasema mara bibi haitaka bibi ati ya date sijui tena mtu mwenye akona bibi mama watatu. Mara sijui nini. Yaani you guys mnaongea tu huku na huku, huku na huku huku. Alafu mimi kitu nanikasirisha, yani kitu nanikasirisha kabisa na nifanyanga mpaka naboeka na watu na watu. Yaani ni mtu aende kwa page ya mwenzake. Huyu ni msichana mwenzako anapambana kama wewe. Wewe maybe uko Saudi Arabia kama mimi unaosha vyombo. Maybe uko Qatar pia unafanya unaosha vyombo, ama uko Dubai unaosha vyombo, ama uko hizi manchi zingine za wazungu wazungu maybe unaosha wale mama wazee, ama kuna mahali maybe unafanya tu kazi hiyo, maybe tu umeandikwa kazi na mtu. Lakini you guys instead of muende pale hivyo mumu appreciate huyu msichana, mumsupport tu kwa uzuri, mumsupport, mshow tu love, because mnaenda hapo mnamtukana, lakini si vizuri guys, ake si poa. Imagine hakuna venye utaamka asubuhi. Na imagine ni 5, sasa hii 5 unaamka hivi unaenda kuangalia, unakutana mtu ameandika message mbaya, ameandikia mwenzake ati wewe hata sijui ulitoka wapi, sijui ati hata watu wanakupenda hizi kazi, sijui hata wanaonanga nini kwako, ati hiyo mwili hata sio mwili ya suti. I was like, hey, sio mwili ya suti aje? Kwani kuna kuwa na mwili ya suti? Oh, mara wengine wewe ni black, mara wengine wewe huna nyash. Sasa nyash inasaidia mtu nini? Ukiwa na nyash na hauna pesa utapata faida gani? Ukiwa na nyash na hauna anything, umeparara hapo kwa mlango. Aya, wewe mwenye uko na nyash, uko na nini ya maana juu uko na nyash? Aya, wewe juu uko na mwili ya kuvaa suti, basi ukivaa suti unatokelezea vizuri na kukaza vizuri, kila kitu iko poa kwako. Uko na nini ya maana? Ni huyu msichana kitu cha kwanza, mimi niwaambia kitu cha kwanza, guys, usiwahi bishana na mtu amekushinda in anything. Usiwahi bishana na mtu mwenye amekushinda kwa hii dunia. Bishana na mtu mwenye ako chini yako. Usibishane na mtu mwenye amekushinda hata step moja hivi mbele. Usiwahi bishana na mtu kama huyo. Instead of kuwa rafiki huyo mtu, akuoneshe venye anapatanga hizo manini, kama ni madili. Uone venye msichana sasa anapata madili. Madili saizi anapata deal, left right center. Yaani madili zinaingia. Deal ya manguo, deal ya ma colleges, deal ya nini, deal ya nini. Alafu msichana mwenyewe ako talent, yani ako ni multi talented, ana kila kitu anafanya. Awe hata ukiambiwa ukate vitunguu hapo zile za haraka haraka, utaanza kulialia hapo. Unasema unateswa. Huyu demu ni demu anafanya kila kitu, kila kitu. Hata mwenyewe ukiangalia hivi, yani ako talented ile vibaya kabisa. Badala wewe uambie Mungu, hata pia mimi natamani pia nikuwe kama huyu msichana. Wewe unaenda pale kwanza kutukana vitu. Yaani mimi naona kama tuseme anajiambia huyu ana nyash. Dem anaishi nyumba yake. Tena anaishi nyumba ya pesa mingi. Sasa alihama ile nyumba alikuwa anaishi ndani ya 50K. Sasa anaishi kwa nyumba ya 100,000. Wewe bado umekazana tu hauna nyash. Na hakuna kitu umesongesha bado kwa kale kasingo kako, kasingo room kako. Mtu saizi anakula deals zake, anapata pesa, pesa zinaingia. Wewe bado uko kwa ile struggle, uko na struggle lingi. Hakuna kitu umetengeneza kwa life. Aya, mtu anakula saizi mshahara kubwa sana. Ukijaribu kuangalia hizo kazi anafanya, anapata pesa poa, pesa ya kumsafiri. Mtu anaendesha gari yake. Tena si gari moja, kuna gari tatu. Nilisikia story za chini chini zinasemekana kuna gari tatu. Hata ile hari anasemanga atanunua, alishanunua kitambo sana, ako nayo. Aya, you guys, Mtu amekushinda wewe, una hata baiskeli ya kuendesha hivi hivi, hata baiskeli ya kukopa tu, ya kukopesha tu mwenzako ambaye nani sasa yeye baiskeli unapata nguvu ya kwenda kwa page ya mwenzako, data yako unachukua data yako tu unaenda na tena data unatumia maybe ni ile ya kukopa ama ni zile unasikia zile za free. Umeenda umechukua hiyo data ya mkopo utukane mwenzako. Sasa wewe maisha yako ni nini? Maisha yako inaenda wapi? Si uamke asubuhi masaa imagine ufikiria maisha yako. Imagine mimi naamka saa hizi 5:02, naona mtu ametukana mwenzake 5, mimi naamka saa hizi ni 5:02. Na wewe ninaona hiyo comment hapo imeandikwa 3 minutes ago. That means alitext saa 10 ya usiku. Sio vizuri guys. Saa zingine tu appreciate, unajifunza ku appreciate mwenzako. Kwa sababu msichana anapambana sana. Kwani nyinyi hamuoni anapambana sana? Muoni? Muoni venye anajipiga huku na huku, huku na huku, huku na huku, at least aeke kitu kwa meza, at least wazazi wake waishi poa. At least watoto wao wakae poa, at least maisha yake ikuwe poa. Lakini wewe aya, kando na familia yake na yeye mwenyewe, ako na watu wenye wako chini yake wenye wanakula from her. Ako na Eddie wanakula from her. Eddie anakula from yeye. Ako na manager wake anakula from yeye. Ako na hao wengine wanafanya kazi ni hapo wao, hiyo timu yake wanakula from yeye. Ukijaribu kuangalia utakuta kuna like maybe group, maybe group ya watu kama 10 ama 20 wako na wenye wako chini yake, wenye anastahili ya alipe. Lakini wewe una anything, lakini wewe umeenda unapata nguvu ya kwenda kwa page ya mtu kumtukana. Unaona unaenda hata kwa channel yake huko kwa YouTube kumtukana kwa videos. Ai! Yaani wewe bado tuende watch tu video ya mtu, hata video ati video zako ni mbaya ndio maana upati views. Sasa wewe una hata channel? Wewe unajua struggle ya YouTube haujui. Wewe unajua hizo views zinapatikana aje haujui. Wewe unajua kuchukua time hata 1 minute hivi utengeneze kitu uwekelee YouTube ipate views hata kama ni 100, unadhani ni mchezo? Unashinda ukienda kutukana mwenzako. Ai, hapana guys, sasa imetosha. Acheni na DemWaFacebook, mind your business please. Mind your business. Acheni kumtusi. Msimtusi, acheni kumtusi. Endeni pale muandike maneno mazuri ya kumencourage. Muencourage, guys, encourage mwenzako. Enda pale muencourage. We are here for you. We are here to support you. Muoneshe mapenzi. Enye pia wewe siku moja unatamani pia wewe mtu akuoneshe hiyo love. Kwani guys unataka kuniambia pia utapenda mtu akuje kukutukana? Kwani upendi kuonyesha mapenzi na mwenzako, mwenzako aende pale aku appreciate kwa comment section, ufurahie pia wewe. Kama saa ingine umechoka na umetoka kazi, umechoka, umetoka kushoot ma video zako, umechoka, akili inazunguka hivi. Uende upate na message ya matusi ati hata una mwili ya suti. Na sasa hizo unakuta hiyo video yenye mtu anakuambia una mwili ya suti, maybe umeshoot hata mara 5 uki cancel ama hata mara 10. Umeshoot ya kwanza ikakuwa mbaya uka cancel, ukashoot tena ya pili ukaona si nzuri ukatoa. Ndio itokelezee video, itokelezee akuja kuwekea hapo. Ametumia effort mingi sana guys. Appreciate this guy. Acheni matusi. Matusi iwezi kupeleka mahali. Matusi ikuongezi kitu kwa life. Matusi inakufanya unakuwa tu mjinga. Matusi inakufanya unaonekana tena mtu wa ovyo. Hata kama ni mtu wa maana, unakuwa tu mtu mjinga. Yaani so ni hayo kwa sasa, sitaongea tena maneno mengi. Sitaki niongee sana. Mseme wewe nawe unaongeanga sana. Lakini mimi kinyenda kusema tu guys, appreciating DemWaFacebook. Anajituma sana huyu msichana. Hata nyinyi mmeona huyu msichana anajituma sana hata kuliko wasichana wengine hapa nje. Wengine unakaa hapo unangoja pesa ya sponsor. Lakini yeye anaenda anajipiga kila mahali apate at least pesa yake mwenyewe, asitegemee mtu yoyote. Wewe unaenda kumtukana. Si vizuri. Na kwa matusi iongeze chochote kwa maisha. Tuache matusi, tusupport kazi. Kama huwezi kusupport kazi yake, wachana na yeye. Usiende kumtukana, si vizuri. So ni hayo tu kwa sasa. Sina mengi tena. Kama wewe ni mgeni kwa hii channel, thank you so much. Kama wewe ni mwenyeji pia, thank you and subscribe the channel kama hujasubscribe. Kama mwenye hajasubscribe, subscribe tu if you feel subscribe. Yeah.